Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mwigizaji nguli wa filamu za Bongo Movie Wastara kupitia ukurasa wake wa Instagram amechapisha chapisho ambalo liliwastua walio wengi. Mbaya zaidi, Wastara alifunga comment, hakutaka kupata maoni kutoka kwa mtu yeyote ambaye anamfuatilia kupitia mtandao wa Instagram. Alishare picha inamuonesha akiwa kwenye kitanda cha hospitali huku akiwa amewekewa mipira kwenye mapua na picha inaonyesha kidesign kama alikuwa anaongea video call na mtu. Kisha akaandika caption isomayo hivi: ningekuwa sijawahi kutenda dhambi yoyote hapa duniani, lakini sijui mangapi nimemkosea Mungu. Kila nikifikiria kwenda kuulizwa maswali naogopa kuchukua uamuzi ninaofikiria kila siku. Ingekuwa mtu ukiomba kufa Mungu anakusamehe dhambi zako, basi mimi ningekuwa wa kwanza kuomba kifo. Naona kabisa sina cha kufanya hapa duniani. Nimechoka na dunia na watu wake, nimechoka. Hivyo ndivyo Wastara alivyoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao una zaidi ya followers 1,500,000. Anatumia Wastara 84 kupitia Instagram. So ni ujumbe ambao watu wengi wanashindwa kuelewa why mwanadada huyu ameandika hivyo, lakini inaonyesha kwamba kidesign anapitia shida, labda anapitia matatizo ya magonjwa. Kwa hiyo kuna namna anahitaji msaada, lakini hicho ndicho alichoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama unaweza kuwa na jinsi yoyote unaweza kumshauri au kumsaidia, unaweza kutafuta njia iliyo bora. Kupitia Instagram page yake anapatikana kama Wastara 84 na hicho ndicho alichoandika. Nirudie ujumbe wa Wastara, ameandika: ningekuwa sijawahi kutenda dhambi yeyote hapa duniani, lakini sijui ni mangapi nimemkosea Mungu. Kila nikifikiria kwenda kuuliza maswali naogopa kuchukua uamuzi ninaofikiria kila siku. Ingekuwa mtu ukiomba kufa Mungu anakusamehe dhambi zako, basi mimi ningekuwa wa kwanza kuomba kifo. Naona kabisa sina cha kufanya hapa duniani, nimechoka na dunia na watu wake, nimechoka. Mimi nikuombe tafadhali subscribe YouTube channel yetu, na kubwa zaidi hakikisha una share taarifa hii kwa watu wengi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.